Issue ambayo inazungumzwa sana kwamba Alikiba kutembea na Chidi, yani Alikiba anamuelewa sana Chidi hapo kwenye King Music label, na labda hiyo ni issue ambayo imesababisha wewe kuwa against na kakako kwamba nenda anawachukua kina Chidi, lakini wewe unatulia. Labda hii unaweza ukaweka clear kidogo.
Sidhani kama ni sawa, kwa sababu still vijana wetu tunaishi nao na tuko nao nyumbani. Sababu ilomfanya Chidi aende, Killy passport yake imeisha. Keituga passport yake ilikopo bado haijatoka, na yeye ndo alikopo yuko tayari. Kwa alibahatika kuwahi kupata visa yeye ya kwenda Dubai, kwenda Oman I mean. Na mimi nilikopo niko busy na kazi ya mubashara. Kwa sidhani kama kuna utofauti wowote hapo. Kilichotufanya Chidi aweze kwenda ni kwa sababu passport yake ilikopo tayari, akaweza kupata visa. Killy passport yake imeisha, Keituga passport haijatoka. Na mimi nilikopo busy na kazi zangu. Kwa hiyo wasifikirie vyovyote, bado wajue kwamba tuligawana majukumu tu. Picha nzuri, inanipa picha nzuri sana. Ukiangalia niko na timu yangu ya Kings Music. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya, nadhani kwamba wategemee kizuri tu kitafanyika. Hivi nitachaguliwa kwenye kuperform jukwaa la Fiesta.
Okay. Lakini pia mwaka huu umeachia ngoma ya Mubashara ambayo ni ngoma yako imetoka kipindi cha mapenzi ama Valentine, lakini usiku wa leo naweza nikasema nimekuona peke yako. Kwa nini haupendi kutembea na mke wako na vitu vingine hasa kwenye events kama hizi?
Yule mke wangu mimi, kama mke wangu mimi ni mke wa ndani kwangu, sio mke wa kumuonyesha sehemu kama hizi. Yeye sio mwanamuziki, yeye ni mke wangu mimi. Kwa hiyo yuko nyumbani ananiangalia, mume nini nimekuja kufanya.
Okay. Kitu gani kinakuja mwaka 2019 ukiachia na Mubashara, wewe kama wewe, nazungumzia Abdu Kiba, ukiachana na kazi za kundi?
Vinakuja vitu vizuri.
Okay.
Yeah, tumejipanga vya kutosha, nimejipanga vya kutosha. So wategemee vinakuja vitu vizuri. Ni siwezi kuviweka wazi, ila mara nyingi tunapenda kufanya surprise. So wategemee kwamba
Ruby, okay, Ruby na Mbosso ni moja ya watu ambao wana perform leo.
something good will come.
Ni ngoma gani ya Ruby ambayo unaipenda kuisikiliza hata wewe maybe unakumbuka kumbuka matukio kadhaa hivi, na ni ngoma gani ya Mbosso ambayo unapenda kuisikiliza?
Ruby napenda wimbo wake Acha Niwaze.
Ehe.
Pia upande wa msanii Mbosso napenda kusikiliza na Dekezo.
Okay, Nadekezwa. Hii ni moja ya ngoma ambayo toka nikimuuliza mtu humu ndani anapenda Nadekezwa. Inaelekea muziki wa Tanzania umebezi kwenye mapenzi sana tofauti na miziki mingine. Na hii ndio sababu wasanii kutoka Kenya wanalalamikia muziki wa Bongo Flava kwamba unapata airtime kutoka Kenya kuliko muziki wao. Unadhani muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi ndio muziki unaofanya vizuri sana Afrika Mashariki na Kati compare na miziki mingine?
Mimi kitu ambacho nakijua, sisi wa Tanzania Mwenyezi Mungu ametubariki kwenye kulainisha ulimi kuimba nyimbo za mapenzi, na ndio sababu unaona zinafanya vizuri nchi jirani na wanalalamika kwa nini, ila wanashindwa kujua ni kwamba kulainisha ulimi ndio kupata kitu kizuri. So nadhani tujipongeze kwa hilo sisi wenyewe pia wa Tanzania.
Okay, mwaka jana tuliona Ommy Dimpoz akiwa anaumwa, lakini mwaka jana siku kama leo tulikuwa na Ommy Dimpoz. Mwaka huu Ommy Dimpoz tumeshuhudia Mwenyezi Mungu kamuinua tena na kaja na Ni Wewe kama sijakosea. Siku ya kwanza ulipomwona Ommy Dimpoz baada ya kutoka hospitali, neno gani lilikujia akilini na ukalitamka?
Neno ambalo la kwanza ni yani nilishtuka, afu tena cha pili nikasema sijafa sijaumbika, lolote linaweza likatokea.
Okay.
Kikubwa nilimpa pole na kumwambia kwamba sijali, atarudi kwa Omi yule, kwa sababu kila maradhi, unajua maradhi ameumbiwa mtu yoyote. So kama alimkuta yeye, hata mimi anaweza akanikuta, ingawa kila siku tunaomba dua Mwenyezi Mungu atukinge nayo.
Thank you for your time, bro.
Thank you.